Vitabu vya uchumi na biashara na pamoja na ufugaji, lakini pia ni mwanasaikolojia.
Okay. Naam.
Ni kocha.
Ni
Ni mvumbuzi.
Innovator.
Unajua kuna watu wana CV, ukianza kuambia unasikia
Na
yaani kuna wakati unasema ni kweli kila kitu anaweza kafanya mtu mmoja, lakini hii ni neema bana. Watu wameamua kujiendeleza, kutafuta maarifa na maarifa anawatambulisha.
Naam.
Karibu sana Mwalimu Cosmas.
Asante sana, nashukuru tena kwa kuwepo studio za Praise Power Radio, faraja ya watu.
Aha. Sawa, nisaidie weke maiki vizuri hapo tukupate, tukusikie vizuri.
Ndiyo,
Habari ya kwako, habari ya majukumu, familia, watoto.
nashukuru. Njema kabisa, nzuri kabisa. Mungu ametuweka salama. Mungu ni mwema.
Unajua nyumbani kama kuko vizuri, asingekuja hapa.
Ni kabisa kabisa, na kama angekuja basi angekuwa hana furaha, hana eh, okay.
Angeweza hata kuigiza, unajua kuna ile furaha ya kuigiza machoni, lakini moyo na moyo hauko sawa. Lakini mimi nikimtazama na hiyo suti leo tunakula nondo.
Mm. Mm. Na mimi nimefurahishwa sana ulivyomtambulisha kwamba ni mwanasaikolojia lakini ni mwandishi wa vitabu. Unajua watu wengi huwa wana vitu kichwani lakini wanashindwa kuviweka katika maandishi. Inakuja changamoto pale ambapo labda amesafiri, watoto wanataka kujifunza nini alichokuwa anakifanya baba, tuna hakipo.
Hakipo.
Moja kati ya vitu vinavyosababisha watu kwa mfano watu wa familia wakishaondoka watoto wanapokonya mali zinaisha, ni kwa sababu hawakuandika namna gani walizipata, namna gani waliweza kuzitunza mpaka zikawa hivi.
Ndio
Lakini kingine, mimi nimeguswa sana kuandika vitabu vingi, ni kwa sababu mara nyingi Mungu amenipa vitu vingi sana kichwani mwangu, yaani amenipa uwezo mkubwa kwa neema yake.
Yeah. Okay. Mm. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mara moja kumfundisha mtu vyote inakuwa ni ngumu.
Eh. Mm.
kabisa.
Ndio.
Ndio maana nimeweka kwenye vitabu sehemu ambapo sipo, sehemu ambapo siwezi kufika, basi vitabu vinafanyaje?
Okay.
Vinafika, vinasema na watu.
Vinafika
Ndio maana nimeandika vitabu zaidi ya 200 sasa.
vitabu zaidi ya 200.
Aina tofauti tofauti.
Ala.
Kwa hiyo vinawasaidia watu.
I see.
Sawa.
Okay.
Sawa, na mimi ni na kitabu changu, sikitaji kwa jina hapa, lakini
Mm. Utakuja na
Hongera.
ima nitafute Chobingo.
kabla.
Hiyo kitabu kinakufaa na wewe.
Aha. Hivi ni kweli?
Shauri yako.
Mimi tutazungumza.
Karibu sana, karibu sana Mr.
Asante.
Cosmas. Leo tunaangazia mada hii na nimeshamjuza msikilizaji, lakini kwa faida yule ambaye anasema mbona sijaisikia vizuri, ni jinsi gani mtu anavyoweza kujikwamua kiuchumi kwa kutumia ufugaji na kilimo.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Tuanzie hapo, kwa nini ufugaji na kilimo?
Kwanza mimi kauli mbiu yangu inasema ufugaji ni biashara kubwa ambayo imewafanya watu wengi duniani kuwa mabilionea.
Okay.
Narudia tena kauli mbiu hiyo, ufugaji ni biashara kubwa ambayo imewafanya watu wengi duniani kuwa mabilionea.
Ndio. Okay.
Lakini inategemea sasa mtu anafuga nini, anafuga wapi na anafuga kwa staili ipi.
Mm. Mm. Ipi?
Idadi kubwa watu wanafuga lakini hawafugi kibiashara, hawafugi kitaalamu, hawafugi kufuatana na mifumo ambayo inaweza kumfanya mtu kutoka chini kwenda juu.
Okay. Okay. Juu.
Ni yule mtu anafuga lakini anafanya mark time.
Mm.
Watu wengi wanajaribu kufuga lakini hawafugi.
Hawafugi. Okay.
Unaona?
Hiyo sentensi sijaielewa.
Watu wengi wanajaribu kufuga lakini hawafugi.
Ila wanajaribu.
Wanajaribu. Sasa haitakiwi kujaribu kwa kitu chochote unachokifanya, inatakiwa kufanya kitu chochote unachotaka kukifanya.
Okay. Mm.
Ukijaribu maana yake hutafika mbali.
Mm. Mm.
Sababu si unajaribu. Kwa kujaribu kuna mambo ambayo hutaweza kuyafanya katika ufanisi wa kutosha wala uhakika wa kutosha.
Mm. Okay.
Ndio maana wenzetu wa mataifa makubwa huwa wanapotaka kufanya kitu huwa hajaribu, anafanya.
Okay. Mm.
Ndio maana anajua anachokifanya, anajua faida yake, anajua hasara yake, anajua anapokwenda kabla hajafanya, anajua.
Anafanya. Okay. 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 Mm.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa business plan na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mtu anataka kufanya kitu ambacho chenye uhakika.
Okay. Mm.
Kwa tunapozungumza jinsi gani mtu anaweza kujikwamua kiuchumi kwa njia ya ufugaji na kilimo cha kisasa cha biashara, basi lazima mtu alenge katika mafanikio zaidi, lakini pia azijue changamoto zake za ufugaji ili aweze kujikwamua.
Okay. Ndio. Ndio.
Mara nyingi napenda kufundisha kibiashara zaidi katika upande wa ufugaji, ambacho leo nitakizungumzia sana ni upande wa ufugaji, lakini tunazungumza yote pamoja, kilimo na ufugaji, zote ni biashara kubwa duniani.
Mm. Mm. Ufugaji. Okay.
Ndio maana mlitangulia kusema kwamba Kilimo ni uti mgongo wa taifa, na mimi siseme wa taifa tu, lakini wa dunia.
Mm. Okay. Wa dunia.
Wa dunia nzima.
Mm.
Sababu wewe unasema unalima, lakini kuna wanaolima duniani.
Mm.
Ukiwaangalia unasema wewe hata hujagusa bado.
Okay.
Yaani hujagusa kulima bado.
Bado. Mm.
Wewe unasema unafuga, lakini duniani kuna wanaofuga.
Mm.
Nimefanya research sana ya wafugaji, nimegundua kwa nini mahoteli makubwa ya hapa Tanzania hawaagizi nyama hapa Tanzania.
Mm.
Kwa nini? Ni kwa sababu wafugaji ni wachache na wanaofuga wanajaribu.
Na wanajaribu, wanafuga kwa ajili ya maziwa tu.
Kwa sababu anaweza akaagiza leo kuku 100,000 kwenye hoteli yake, kesho huna tena, sababu ulikuwa na 1,000 au ndio 100,000 hao, kesho huna tena.
Mm.
Yaani hawafugi kiuendelezo kibiashara.
Mm.
Kwa hiyo sasa mtu anahitaji kulisha hoteli yake. Kwenye hoteli kuna wageni wanaolala pale wanakula, kuna wale wanaokuja kula tu mchana na asubuhi kuondoka nyumbani, yaani wanakuja kula tu hotelini wanaondoka nyumbani, na kuna wale ambao wao wanaagiza chakula kwa sababu ya shughuli zao za nyumbani pale hotelini, lakini pia kuna wale wanaokuja kufanya semina za mle hotelini wanakula na wao.
Mm.
Kwa kwenye hoteli kuna matabaka kama manne matano hivi ambao wanakula chakula kwenye hoteli hiyo.
Okay.
Sasa ili mtu aweze kulisha wateja wake wote, anahitaji kama ni kuku ni wengi, kama ni samaki ni wengi. Sasa je, Mtanzania unaweza kuitosheleza hiyo hoteli kwa kuilisha? Unakuta hamna. Ndio maana wanaagiza South Africa kuku.
Okay.
Kwa sababu ya kuto kuzitosheleza hoteli kwa wafugaji walio ndani, wanaagiza. Mimi nimefanya research na nazunguka sehemu nyingi, utakuta kwa mfano unatafuta mayai ya kutotoresha, unahangaika, kila mfugaji ana vitrei viwili vitatu, na vitrei vyenyewe vyote vina oda kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa kwanza zimejaa oda.
Mm. Okay.
Kwa nini? Sababu ni uhaba na uchache.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu hawajajipanga kufuga kiutaalamu na watu hawajajipanga kufuga katika hali ya kibiashara.
Mm.
Leo tutaangalia namna gani mtu anaweza kujikwamua katika ufugaji kibiashara. Kuna aina ya kuku 300 duniani.
Okay.
Lakini watu wamezoea kufuga kuku wa aina mbili tu, wa kienyeji na wa kizungu basi, wa kisasa.
Na wa kizungu au wanasema wa kisasa.
Lakini kuna aina 300 ya kuku duniani, zaidi ya 300, na mimi nafundishaga hata kwenye kitabu changu nimejaribu kuchanganua baadhi ya aina ya kuku.
Mm. Mm.
Lakini hapa pia nitajaribu pia kutaja baadhi ya aina ya kuku tunapotaka kuingia katika game sasa la ufugaji, kwa sababu tumesema ufugaji ni biashara kubwa na mtu anaweza kujikwamua kabisa. Yaani mtu anaweza kasahau maskini wake hivi ninavyozungumza kwa njia ya ufugaji, kwa njia ya kilimo.
Kupitia ku Okay. Okay.
Lakini unalima vipi?
Mm.
Unafuga vipi? Je, una wataalamu ambao wanakusaidia?
Mhm.
Je, una ujuzi wa kutosha kwenye kilimo?
Mhm. Na kwa
Au tu unajua jambo moja tu na linakufelisha hilo moja?
watu wanasema hata kwenye definition za kilimo wanasema kilimo ni sayansi ya ufugaji na kuotesha mazao.
Ndio.
Sasa unaposema sayansi, ufugaji ni sayansi, unakuwa na maana gani?
Ndio. Tunaposema ufugaji kwamba ni sayansi, maana yake tunamaanisha unatoka katika mfumo wa kawaida unaingia katika mfumo wa kiteknolojia, unaingia katika mfumo wa kiujuzi zaidi, unaingia katika mfumo wa kisayansi kabisa.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Usayansi ni nini? Kwanza mtu kabla ujue sayansi ni nini, ndio uweze kujua kwa nini ufugaji unaambatanishwa na sayansi.
Mm. Na sayansi. Okay.
Kwa sababu ufugaji una vitu vingi sana.
Ndio.
Juzi nimetembelea mradi wa mama mmoja kidogo amenitia moyo. Nimetembelea mradi wa mama mmoja hapo Mbweni. Yeye amewekeza karibu kama bilioni 3 hivi zaidi kwenye ufugaji. Lakini ufugaji wake ni wa aina moja. Kwa nini? Ameweka na kiwanda cha kuchakata mayai. Kwa kuna wataalamu wako pale, kazi yao ni kutengeneza mbegu kuwa bora, kutengeneza mbegu kuwa F1, yani kuchanganya na kutengeneza mbegu bora ambayo yeye ataitumia kufuga kiutaalamu.
Okay. Mm. Mm. Okay. Ndio.
Hiyo tunaita pamoja ni sayansi. Kwa sababu bila utaalamu huwezi kutosha, kwa sababu kuna mitambo, ni kiwanda cha mayai.
Oh, okay.
Unafikiria kiwanda cha mayai. Kwa mtu anapofuga, maana yake kuna kiwanda ambacho kinachakata vitu mbalimbali, kutengeneza mbegu, kufanya hiki, kufanya hiki, ili kupata mbegu iliyo bora, kufanya utafiti wa kutosha, kufanya vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye ufugaji kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna sayansi inayoishi katika nini?
Okay.
Ufugaji. Kwa ukifuga kikawaida.
Twende kwenye kuku hapo, aina za kuku.
Sawa, twende kwenye labda aina za kuku nitaje kwa haraka haraka.
Mm.
Ufugaji wa kuku kibiashara, lakini nitaje kwa aina ya kuku. Kuna kuku wa aina ya Brahma namba 1, sitataja 300 ila nitataja chache tu ili mtu anaweza
Ni wengi 300.
Mm.
nitataja wachache tu kama 5, 7, 10 hivi, ili
Mm.
Aha.
mradi mfugaji aweze kuangalia ni kipi anaweza kufuga. Kuna kuku napenda kumweka namba 1 aina ya Brahma. Kwa nini namweka Brahma?
Okay.
Brahma ni kuku ambaye anafugwa kimataifa. Yaani soko la kuku wa Brahma unaweza kumuuza duniani kote, kwa sababu ni kuku ambaye kwanza unaweza kumtumia kwa chakula, lakini pia unaweza kumtumia kwa mapambo.
Kote.
Kuku huyo.
Huyu kuku bei yake Kama jogoo anauzwa mpaka 1,500,000. Nadhani mtu anaweza
Hapo kwenye mapambo hapo.
Mm.
Yaani kivipi?
kuna samaki wa kula na kuna samaki wa mapambo.
Ah, sawa.
Kuna kuku vile vile unaweza kumtumia kwa kula na unaweza kumtumia kwa mapambo. Yaani kuku aina moja anaweza kufanya kazi tatu mpaka nne na akatumika kwa mapambo.
Akaliwa na akapambwa.
Yaani watu kuja kuwa kivutio, kutazama na kadhalika, kama vile unavyomtumia kasuku au tausi.
Anaf ah, okay, sawa sawa. Eh, okay.
Sasa huyu kuku Brahma huwa anauzwa 1,000,000, kifaranga wake tu 300,000 mpaka 400,000, kifaranga tu.
Mm.
Ni kuku ambaye yuko gharama sana, na mara nyingi kwenye mahoteli makubwa kuku kama huyu analiwa na wapo.
Hapa kwetu anapatikana.
Hata mimi ukihitaji naweza nikakupatia.
Okay.
Kwa wakulima wangu ambao tayari nimeshawatengenezea magrupu.
Ima ufanye mpango wa Brahma.
Eh,
Ni kuku ambaye unaweza kumfuga mzuri sana na hela nyingi, na watu wachache sana wanafuga hapa Tanzania. Kuku aina ya pili ni Saso. Saso pia unaweza kumtumia kibiashara, ni kuku mzuri sana kibiashara, lakini ni kuku ambaye anataga mayai mengi na ni kuku mzuri.
okay. Mm.
Na kuku aina tatu, kwa sababu ya muda nitakwenda haraka haraka kidogo.
Mm.
Na kuku aina tatu ni Tanbro.
Okay. Tanbro.
Tanbro ni kuku bora na kuku mzuri kidogo na anafaa kwa ajili ya chakula. Yaani ni mtamu kwenye kumla Tanbro.
Mm. Okay.
Lakini kuku aina ya nne ni kuku wa aina ya Kroiler. Kroiler mara nyingi watu wengi ni kikana au kuwatengenezea miradi au kusimamia miradi yao, mara nyingi na washauri wafuge kwa sababu ya mitaji yao, uwezo wa mitaji yao, na washauri wafuge Kroiler au Saso au Tanbro kwa hawa kuku wa nyama ambao pia unaweza ukafuga kwa ajili ya mwendelezo.
Kwa nini hao?
Hawa kuku ufugi kama broiler.
Okay.
Nitataja huko aina nyingine ya kuku ni broiler, wanaizoea watu kuifuga.
Eh, na ndo maarufu sana.
Broiler ana faida ndogo, lakini hao niliowataja wana faida kubwa.
Okay.
Lakini kwa mtu wa kawaida ambaye sio anafuga si kiuchumi, ataona broiler ndio mwenye faida kubwa, kwa sababu anamvuna baada ya kila mwezi na wiki mbili au mwezi tu anamvuna.
Mm. Mm. Okay.
Lakini huyu hapa ili umvune ni kila baada ya miezi mitatu mpaka miezi minne mpaka mitano au wengine.
Okay. Okay. Naam.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kuku wa broiler. Kwanza kuku wa broiler anaweza kafikia mpaka kilo 10 mmoja. Kilo 10, lakini unaona broiler amezidi sana ni kilo 1.5 mpaka kilo 2.
10. Okay.
Kwa sababu akizidi hapo utakosa soko, kwa sababu huwezi kumuuza shilingi 15,000.
Mm.
Umezidi sana kumuuza ni shilingi 10,000, 7,000, 8,000, 6,500. Sasa akizidi kilo maana umemlisha kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa ukimlisha kwa muda mrefu tayari analeta nini? Hasara.
Okay.
Kwa sasa unaona hawezi kufika kilo nyingi, lakini huyu nakwambia broiler anaweza kufika mpaka kilo 10 au zaidi jogoo moja.
Ndio.
Jike anaweza akafika kilo 2.5, kilo 3 mpaka kilo 4 wakati mwingine. Kwa hiyo ni kuku ambaye ni mzuri wa nyama, lakini mzuri wa mayai, kwa sababu mayai yake yanakuwa makubwa kama bata.
Sawa. Okay. Kroila.
Lakini mayai yake ni kienyeji kabisa, yana kiini kabisa cha njano kama kuku wa kienyeji mwingine.
Ah, okay. Ok.
Namba 5 ni kuku wa kuchi. Kuku wa kuchi ambapo mara nyingi baadhi ya kanda ya ziwa wanaofuga sana kuku hao, lakini ni kuku ambao wanakuwa wakubwa nao, majogo yake yanakuwa marefu, matoru, paja lake moja linakuwa kubwa kama linataka kufikia broiler.
Ndio. Mm. Okay. Mm.
Namba 6 au niliwataja pia ni aina ya kuku wa chotara, lakini hapa tunaangalia kuku aina ya chotara wote ni pamoja au niliwataja aina ya kuku wa chotara ambao tunaita cross hybrid brides, au ni kuku aina ya chotara.
Mm.
Lakini tuende namba 7 ni kuku wa broiler ambao sasa huyo ni maarufu, watu wote wanamjua. Kuku wa broiler yuko katika matabaka zaidi ya 5.
Mm.
Narudia tena, kuku wa broiler huyu unaofuga broiler yuko
Ndio.
Na ndio kuku maarufu.
ndio kuku maarufu, yuko matabaka karibu kama 5.
Mm.
Unaona, yuko karibu matabaka 5.
Mm.
Twende namba 8 kwa haraka haraka, muda unakwenda. Kuku namba 8 ni kuku wanawaita layers au kuku wa mayai. Kuku aina ya layers. Lakini kuku aina ya layers pia wako matabaka mangapi? 5 pia mpaka 8. Huyo huyo kuku anaita watu wa mayai, lakini kuku sasa sitataja hayo matabaka kwa sababu ya muda, ila tu waelewe ni kuku wa layers ambao kuku wa mayai wako kuku aina ya matabaka zaidi ya 8, 5.
Ndio.
Twende namba 9 ni Kenny Bro. Kenny Bro ni kuku ambao mara nyingi sana wanawaita kuku wa Malawi. Wanawaita sana zaidi maarufu kama kuku wa Malawi, wanaitwa kitaalamu wanaitwa Kenny Bro.
Mala.
Kwa hiyo ni kuku pia ni wazuri kwa sababu wanawapenda watu, kwa sababu wanataga nao, lakini pia wanahimili sana magonjwa mengi.
Ah, okay.
Ni kuku ambao wanawapenda sana. Lakini kuku aina ya 10 nimtaje Kiswahili kwa sababu Kiswahili ndio anafahamika sana, ni kuku wanawaita kishingo.
Mm, kuku kishingo.
Kuku kishingo. Katika kuku kishingo hao kuna umbo kati A, B kuna singa magazi wanawaita wenyewe, B na C ni kuku wako Sasa sijui Kiswahili wanawahitaji sana, lakini kwa kwamba watu wanawapenda kwa sababu wanastahimili pia magonjwa ambapo manyoya yao wao yameinuka hivi.
Okay. Eh, ndio. Sawa. Okay.
Yameinuka hivi, hayajalala wao. Unaona? Sasa tukiangalia namba 11 utaangalia aina sasa ya kuku wa kienyeji.
Okay.
Aina ya kuku wa Kienyeji.
kienyeji.
Aina ya kuku wa kienyeji pia wako matabaka zaidi ya 50 mpaka 60 hivi.
Okay.
Hawa aina ya kuku sasa wa kienyeji ambao wanajulikana vijijini ndio wanapenda sana kuwafuga.
Kuwafuga.
Wako aina karibuni kama 60.